Namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo.
I thank God for this Sunday.
Tunaendelea na somo zuri sana la ulimwengu wa roho,
We're proceeding with the lesson regarding the spiritual realm.
lakini leo tutaenda kipengele cha agano.
But today we will learn about covenants.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna vitu vingine
There are some things
ukivifanya
that if you do,
vinaleta impact katika ulimwengu wa roho,
they will create an impact in the spiritual realm.
na mara nyingi hivyo vitu huwaga hatuvijui.
And many times we are unaware of those things.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Leo nitaenda kufundisha baadhi ya mambo,
Today I'll teach several things.
na nikisha kufundisha utakuwa unajua.
And after I teach, you will be aware.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nisomee Zaburi
We'll read the book of Psalms
35 mstari wa 27.
35, verse 27. Psalms 35, verse 27.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 35 mstari wa 27. Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hii Biblia haisemi vizuri sana
This Bible does not explain accurately
kama New King James.
like the New King James Version.
Naomba nisomee hii mstari wa 35 mstari wa 27. Mlango wa 35 mstari wa 27.
Please, please read Psalms 27:35 in the New King James Version.
The book of Psalms chapter 35 verse 27. Let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause. Yea, let them say continuously, let the Lord be magnified, which hath pleasure in the prosperity of his servant.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mstari wa mwisho anasema, who has pleasure in the prosperity of his servant. Mungu anapenda sana mafanikio yetu.
God takes pleasure in our success.
Siku zote unapofanikiwa ni furaha ya Mungu,
Whenever you prosper, it is the joy of the Lord.
na siku zote unaposhindwa ni furaha ya shetani.
And whenever you fail, it is the joy of the devil.
Kuwa na uhakika kabisa
Having assurance
tunapojifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho
as we learn about the spiritual realm,
na Mungu akatusaidia tukifanikiwa, ni furaha ya Mungu,
and if God helps us succeed, it makes him happy.
na tukishindwa ni furaha ya shetani.
And if we fail, it makes the devil joyful.
Siku zote Mungu akitufanikisha
Whenever God enables us to prosper,
ni vizuri sana tukamtumainia yeye.
it is very advisable for us to hope in him.
Na wakati mwingine kuna watu wana chuki na watu ambao wamefanikiwa,
And sometimes people hate people who have succeeded.
Na kuna watu huwa wanaenda kwa Mungu
And there are people who go to God
kwamba Mungu dili na huyu mtu, kwa nini hataki mafanikio yangu?
asking for God to deal. And they seek the Lord in asking, why does these people not want me to succeed?
Na kitu ambacho Mungu huwa anakifanya, huwa hadili na huyo mtu,
And what God does, He does not deal with that person.
anahakikisha anakufanikisha wewe zaidi,
He ensures that He makes you prosper even more,
ili yule mtu azidi kuumia.
so that that person would hurt even more.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hayo sio maombi ya kuomba kwamba Mungu dili na watesi wangu.
So you should not ask God to deal with those who do not wish you well.
Ni kuambia Mungu akusaidie wewe uzidi kufanikiwa.
Rather, ask God to help you prosper even more.
Na ukiendelea kufanikiwa, watesi ndo wanajaa.
And the more you prosper, that is how you will have more enemies.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Leo nataka kufundisha kwa habari ya Joshua.
Today I want to teach about Joshua.
Na kitu kimoja ambacho huwa kinatokea,
And one thing that usually happens,
shetani huwa hadili na mali zetu.
the devil does not deal with our belongings.
Shetani huwa anadili na muda wetu.
He deals with our time.
Kipindi ambacho Mungu anataka kukufanikisha
The time when God wants to prosper you
ndio kipindi ambacho shetani anadili na huo muda.
is the time when the devil wants to occupy your time,
Maana shetani anajua kabisa mafanikio ya mtu yamefungwa katika muda.
because he is well aware a person's success is entangled to their time.
Kwa shetani anadili na ile miaka 7 ya kwako ya shibe.
So the devil deals with your 7 years of prosperity.
Katika hiyo miaka 7 ya shibe anaweza kukuletea msichana akala mali zako zote.
During those 7 years of plenty, you could even bring a lady and she would use up all of your properties.
Wasichana, Bwana Yesu asifiwe.
Ladies, praise Lord Jesus.
Leo hii ni siku yenu, amen.
Today is your day.
Kwa shetani kama kuna kitu anachodili nacho, anadili na muda wako,
The devil deals with your time.
wakati wa kujiliwa kwako.
A time when it's for you to be visited by the Lord.
Na muda ukishaisha, wakati wa kujiliwa kwako, shetani anakuacha.
And when that time has passed, the devil leaves you.
Na changamoto ni kwamba
And the main challenge is,
wakati wa kujiliwa kwako unafikiri ni eternity.
when it's time for you to get divine visitation, you think it's an eternity.
Unafikiri kwamba kitaenda moja kwa moja.
And you think it's always going to be like that.
Unafikiri ni maisha yako yote.
You assume that's your whole life.
Lakini ni miaka 7.
But it's only 7 years.
Miaka 7 ya shibe.
7 years of plenty.
Kama haujadili nayo vizuri, haujainvest vya kutosha, kuna miaka 7 mingine ya njaa.
If you have not utilized that time well, and you have not invested well, there are other 7 years of famine.
Geukie mwenzako, mwambie miaka yako ya 7 imeshibe, imefika, imefika,
Turn to your neighbor and tell them, have your 7 years of plenty arrived?
au uko kwenye miaka 7 ya njaa?
Or are you in the 7 years of famine?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tutasoma kwa habari ya Joshua.
We will read about Joshua.
Joshua mlango wa 7 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Joshua chapter 7, verse 2 to 5. We're reading Joshua chapter 7, verse 2 to 5.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari wa 2 mpaka wa 5. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka, ikawa kama maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nitakusomea kuanzia mstari wa pili. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleleza Ai. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yoshua alikuwa ni jemedari mkuu,
Joshua was a soldier,
na Yoshua alikuwa na wapelelezi.
and he had spies.
Baada ya kuintervene Yeriko,
After intervening in Jericho,
akawatuma wapelelezi tena
he sent the spies again
waende kwenye nchi ya Ai.
to go to Ai.
Kwa maana yake Yoshua alikuwa anatuma kwanza wapelelezi,
He would first send his spies
wanaenda kwenye hiyo nchi ya Ai, alafu wanarudi wanampa matokeo.
to go to the country of Ai, and they came back and gave him a report.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nini ambacho alimpa? Tuendelee ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 au 3,000, wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Kwa baada ya kutuma wapelelezi,
After sending his spies,
wapelelezi wakaja na habari,
they came back with a report,
wakamwambia Joshua, nchi ya Ai ni nchi ndogo sana,
and they told him, Joshua, the nation of Ai is a very small nation.
hatuhitaji kwenda na watu wote,
We do not need to take all people.
tunahitaji kwenda na watu 2,000 mpaka 3,000,
We only need about 2,000 to 3,000 people.
kwa sababu udogo wa ile nchi manake pia wanajeshi dogo.
Because the size of that country means they also have a small army.
Kwa tusije tukawafanya watu wote wakaenda kule.
So let's not cause people to be tired.
Tuchague kiwango cha jeshi ambalo litaenda kule.
Let's take a certain amount of people that will go there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tuko pamoja eh?
Are we together?
Mstari wa 3, mstari wa 4.
Verse 3.
Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele za watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuata kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye mteremko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama theluji. Pamoja na kwamba alituma wapelelezi,
From the fact that he sent spies
Na wapelelezi wamefanya kazi yao,
and they had done their assigned task.
wakawaambia kuna watu 2,000 na 3,000, hilo jeshi linatakiwa kwenda kule.
He said there should be an army of about 3,000 people to go there.
Yoshua akaamua kulipeleka lile jeshi,
Joshua decided to send that army.
lakini lilipofika kule,
But when the army arrived,
watu wa Ai wakawapiga isivyokuwa kawaida,
the people of Ai struck them down immensely,
mpaka wakawaua, nafikiri wanajeshi kama 36 hivi,
and they killed about 36 men.
na wakakimbia kutoka kwenye mji wa Ai kurudi mpaka Yeriko.
And they fled from the city of Ai all the way back to Jericho.
Joshua akawa anajiuliza, mji wa Ai ni mji mdogo sana,
Joshua was asking himself, Ai was a very small city.
kwa nini mimi nimeshindwa?
Why did I fail?
Kikamsumbua sana Joshua,
It bothered him very much
kwa sababu Mungu alishawaambia kama mnataka kuingia kwenye mji wa Yeriko, izungukeni tu Yeriko, mkizunguka mji wa Yeriko mtaingia.
because God already instructed them to go around the city, and that's how they'll find their way in.
Changamoto ni kwenye huu mji wa Ai.
The challenge is the city of Ai.
Kwa nini tumeshindwa vita?
Why have we failed in the battle?
Na wao wapelelezi wanasema unaweza kupeleka wanajeshi 2,000 tu au 3,000.
And the spies said only 2,000 to 3,000 men are enough.
Joshua akapeleka wanajeshi 3,000.
Joshua sent 3,000 men.
Alipeleka maximum.
He took the maximum amount,
Wakawa wanasubiria.
and they waited.
Ghafla wakaona wanajeshi wanarudi.
And suddenly he saw the men come back.
Wakawaeleza kwamba wamepigwa isivyo kawaida.
And they explained that they had been struck down.
Mioyo ya wana wa Israeli ikawa kama maji.
The hearts of the Israelites melted and became like water.
Swali la kujiuliza,
One thing to ask yourself,
kwa nini walishindwa?
why did they fail?
Siku zote usiangalie udogo wa adui yako.
Do not underestimate your foes.
Angalia mahusiano yako na Mungu yamekaaje.
Focus on your relationship with God.
Ukijiona mahusiano yako na Mungu hayajakaa vizuri, usiingie kwenye vita yoyote
If you do not have a good relationship with God, do not go into any battle
mpaka mahusiano yako na Mungu yakae vizuri.
until you've strengthened your relationship with God.
Wiki mbili zilizopita
The last 2 weeks,
nilipigiwa simu
I was called
kutoka Ujerumani.
from Germany.
Huyo mama yuko na mume wake, na mume wake ni profesa huko Ujerumani.
That lady is married to a professor in Germany.
Anasema mwezi wa 12
And she said in December,
walirudi Moshi.
they went back to Moshi.
Tunajua watu wa Moshi kila mwezi wa 12 wanaendaga Moshi. Sasa yeye hakwenda kwa muda wa miaka 5.
She hadn't been to Moshi in 5 years.
Kwa hiyo wakaenda Moshi.
So they went to Moshi.
Na kule Moshi kukawa na mila mila.
And when they were there, There were traditional practices being carried out.
Na huyu jamaa kwa sababu ni msomi
And because this person was elite
na alikuwa ni wa kwanza kwenye familia yake,
and was the first person to be educated in the family,
akawaambia hapa hatutaki mila.
he said he doesn't want any traditional practices.
Kama mnataka mila, msifanyie kwenye hii nyumba.
If you want traditional practices, do not do them in this house.
Kwa hiyo wakakaa wiki moja.
So they stayed for 1 week.
Na siku ya mwisho kuna bibi kwenye ukoo akaja akamwambia,
And on the last day, there was one old lady she said,
nataka nikuombee dua, lakini nitakutemea mate.
I want to pray for you, but I will spit on you.
Yule profesa akasema, unitemee mate?
And the professor said, what are you saying?
Wachaga mnafahamu hivi vitu, si ndio eh? Nitakutemea mate. Akaambia hapana, kama dua uniombee tu, lakini mimi hutemee mate haiwezekani.
And he said, no, you can pray for me, but you cannot spit on me.
Basi wakaondoka,
So they left and went back to Germany.
wakarudi Ujerumani. Mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili akapigwa na stroke kwenye mguu wa kulia.
January had passed, and then February came. He got a stroke on his right leg.
Wameenda kila hospitali,
They had gone to every hospital.
hakuna shida yoyote,
And it was found that there was no problem with the gentleman.
hakuna shida yoyote.
He had no problem.
Wameangalia moyo, wameangalia kila kitu, hamna shida yoyote.
They looked at everything and they said he had no problem.
Sasa siku moja wakati wakiangalia hii service online, mke wake kaokoka,
One day as they were watching the service online, she was sitting with her husband.
yuko amekaa na mume wake. Ghafla akaona mguu wa kulia kuna kitu kinacheza.
Suddenly she felt her right leg, something moving.
Kila tukiomba huku kule kuna kitu kinatokea, kuna mguu unacheza sana, unacheza sana.
Every time we pray, there's a way the right leg moves.
Akaamua kunitafuta toka huo mwezi wa pili, akafanikiwa kunipata mwezi wa 5.
Decided to seek me. Since February, managed to reach me by May.
Akanielezea kitu ambacho kimetokea.
She explained what happened to me.
Nikamwambia shida ilikuwa ni mume wako,
And I told her the issue is your husband,
kwa sababu yeye hajaokoka.
because he is not saved.
Kitu ambacho angeamua kukifanya angejitenga nao, lakini akawaachia watu wengine wafanye hivyo vitu.
She could have been able to separate herself from them and let them do whatever they want to do.
Yes. Hata kama wewe umefundishwa sijui utavunja madhabahu na nini, ni bora ukienda uchagani, sio uchagani tu,
It is better when you go to your homeland.
ni bora ukajitoa wewe, ila usizuie wenzako.
It is better for you. Offer yourself up, but do not hinder others.
Kwa nafikiri kina babu aliona huyu anatuletea shida, wakampiga stroke. Siku zote, siku zote, siku zote usiingie kwenye vita kama hauna mahusiano na Mungu wako.
Do not go into battle if your relationship with God is not solid.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Joshua kikamsumbua sana.
It bugged Joshua.
Kwa nini tumeshindwa kwenye hii vita?
Why did we fail in this battle?
Mbona kamji ni kadogo?
The city of Ai is a very small city.
Mbona wanajeshi ni wadogo?
They have a small army.
Mimi na jeshi kubwa sana.
I have a huge army.
Kwa nini nimeshindwa?
Why did I lose?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Biblia inasema hivi,
Bible says,
Yoshua 7:6-9. Msomee huo mstari.
Joshua chapter 7, verse 6 to 9.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israel wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan. E Bwana, niseme nini baada ya Israel kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utawafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Yoshua akajua kuna kitu hapo,
Joshua knew that there's something wrong,
na lazima hichi kitu ni kitu cha kiroho,
and this must be a spiritual issue,
kwa sababu Bwana alishamwambia popote mtakapopakanyaga pamekuwa pa nani?
because the Lord had already told him, wherever you set foot is yours.
Pa kwenu. Na wale wanajeshi walienda mpaka kwenye lile eneo wakakanyaga.
And the soldiers went and put their feet on that area.
Kwa nini hilo eneo halijawa letu?
Why did they not take over that area?
Kuna vitu unaweza ukawa unajiuliza sana.
There are some things you must be asking yourself.
Mbona biashara ambayo Mungu amenipa
Why is it that the business that God has given me
ilikuwa inaenda vizuri, lakini nini ambacho kimetokea?
was flourishing, but now I do not know what's happening?
Mbona katika hii biashara nimekula mpaka mtaji?
Why is it that in this business I have even consumed my capital?
Mbona kwenye hii ndoa nilijua kabisa Mungu kanipa huyu mke,
Yes, I know that God is the one that gave me this wife.
lakini mbona kuna shida inatokea?
But why is there a problem in this marriage?
Lazima kuna tatizo.
There must be a problem.
Listen to me.
Nisikilize.
Wakati wowote unapofanya kitu cha kimungu,
Whenever you do something godly,
whether ni biashara
be it a business
au ni kazi,
or a job,
lazima kina chanzo chake.
it definitely has a source.
Kama umefanikiwa kuna chanzo, kama hujafanikiwa kuna chanzo.
If you're successful, there's a source. If you're not successful, there's a source.
Na mara nyingi sana
And many times,
ni ngumu kumfuata mtu aliyefanikiwa ukamuuliza chanzo cha wewe kufanikiwa ni chanzo gani.
it is difficult to go to a successful person to ask them what's the source of their success.
Wanawaficha.
They never say anything,
Hata kwenye huduma ukifuata ukamuuliza, "Ese, mbona umefanikiwa sana?
even in ministry.
Chanzo nini?" Atakwambia, "Ese, ninaomba na kusoma neno."
If you go to someone and ask them the source of their success, they'll say, just read the word.
Mbona hata sisi wote tunasoma neno?
I pray and I read the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Babangu mdogo, mdogo wake na baba,
My uncle, my father's young brother,
wakati wote
all the time,
huwa anajenga makanisa.
he builds churches.
Hajaokoka,
He has not been saved.
lakini akisikia tu ujenzi wa kanisa
But if he hears of a church construction, he will go and contribute.
atapeleka hela zake. Sasa hivi Jumapili ya leo yuko Ukinga anajenga kanisa la thamani ya milioni 200.
This Sunday, he is in Kinga. He's building a church that is worth 200 million.
Hajaokoka, lakini anajua chanzo chake.
He is not saved, but he knows his source.
Mimi nilienda nyumbani
I went back home.
nafikiri miezi Miezi kama mitatu iliyopita watu wakawa wanazungumza,
About 3 months ago, people were speaking
jamani, huyu kijana huyu yani anaweza akalogwa.
and they say, this young man can be bewitched.
Unafikiri kwa nini hawawezi kumloga?
And why do you think they cannot bewitch him?
Kwa sababu amejenga nyumba ya Mungu.
Because he has built the Lord's church.
Mungu akimwangalia
When God looks at him,
atajua kuna sehemu nyingi sana atakiwa kujengewa nyumba.
you know
Huyu hataki kwenda, natakiwa kumlinda.
this person should not go in, I must protect him.
Kila mtu ana chanzo chake cha mafanikio
Every person has a specific source of success.
na kila mtu ana chanzo chake cha kukwama.
And every person has a specific source of failure as well.
Sasa Yoshua wakakaa na wazee, wakararua nguo, wakitamani kujua ni kwa nini kwenye nchi ya Ai tumeshindwa kutawala.
And Joshua sat down with elders, and they tore their clothes, desiring to know why did they fail to dominate the nation of Ai?
Kwa nini biashara yako umeshindwa kuitawala?
Why has your business not prospered? Why have you not dominated it?
Kwa nini kazi yako umeshindwa kuitawala?
Why have you failed to dominate your job?
Listen to me.
Nisikilize.
Yoshua aliamua kuingia kwenye maombi
Joshua decided to go into prayer
baada ya kuona kila kitu kimebuma.
after seeing everything has gone astray.
Na ninajua mtu ukiamua kuingia kwenye maombi ili kujua source ya matatizo yako, huwa haiwi siku moja,
When we decide to go into prayer to understand the source of our problems, it's usually not a one-day task.
huwa haiwi siku mbili,
It is not a two-day task.
kwa sababu unachimba kujua mzizi wa kushindwa kwako ni nini.
Because I'm digging deep enough to know the source of your failure.
Kwa wakafunga, wakararua magunia wakiwa wanamwomba Mungu. Sasa mstari wa 10 unasema, nisomee wa 10 mpaka 12.
Read verse 10 to 12.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka wa 12. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israel wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israel hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kile kitu mlichonacho kilichowekwa wakfu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Baada ya kulia na kufunga,
After weeping and fasting,
Mungu akaja akamwambia Joshua,
God came and told Joshua,
mbona mnalia? Inuka.
why are you weeping? Get up.
Kuna vitu Israeli haikunitendea haki.
There are things that Israel has not done fairly.
Kuna vitu Israeli hawakunitendea haki.
There are some things that Israel has done unfairly.
Kuna vitu vya agano
There are some covenants
wameviiba.
that have been stolen.
Kuna swali nataka kuuliza.
There's a question I want to ask.
Hilo jambo au hivyo vitu vya agano waliviiba Israeli au waliiba nani?
That matter, who stole the matters of the covenant? Was it Israel or who else?
Kwa sababu haiwezekani kabisa
Because it is impossible
ukaondoa ulinzi kwenye jeshi letu kwa sababu ya mtu mmoja.
that you would take away security in our army because of one person.
Listen to me.
Nisikilize.
Mungu huwa anafungwa na maagano.
God is bound by covenants.
Kitu chochote ambacho kina uhalali, Mungu huwa haingilii kati.
Anything that is authenticated, God does not intervene.
Kuna watu wanatoa mafungu ya 10 au mafungu ya 20 au mafungu ya 30.
There are people who tithe. They tithe even 20 or 30%.
Kitu ambacho Mungu anakifanya, anakusogeza kwenye neno usikie
What God does, He will take you close to the word so that you will hear.
kwamba ni nini ambacho kinakupa shida wewe.
We know what is the thing that is bothering you.
Lakini Mungu kuingilia kati haiwezekani.
But it's impossible for God to intervene.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa nini ambacho kilitokea?
And what happened?
Mstari wa kwanza, Yoshua 7 mstari wa kwanza. Nisomee.
Joshua 7:1.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari wa kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mtu anaitwa Akani.
Turns out there's a person called Achan.
Aliona joo zuri,
And he saw a beautiful robe.
afa kaziona shekeli
And he saw treasures
ambazo ziliwekwa wakfu.
that were already blessed.
Akalichukua joho, akazichukua zile shekeli, afa akaenda akafukia, afa akakaa kimya,
And he took the robe and took the treasure and went and buried them and remained silent.
anajaribu kusikilizia.
And he was waiting.
Akani ndo amesababisha wanajeshi 36 wakafa.
Achan was the cause of the 36 soldiers to die.
Na nisikilize,
And listen,
wangetoka kwenye huo mji wa Ai, wangeenda kwenye mji mwingine, walikuwa wanaingia kwenye mji wa Gideoni, na wangepigwa pia,
if they had left the city of Ai and went to another city, they would still be struck down
kwa sababu Yoshua hajajua chanzo ni nini.
because Joshua did not know the source.
Tunaenda pamoja.
Are we together?
Kwa Yoshua baada ya kujua chanzo ni nini,
So after Joshua identified the source,
akajua kabisa
he was well aware
sasa hivi tunaweza tukaendelea mbele. Nisikilize. Siku zote, siku zote
all the time.
lazima ujue chanzo cha wewe kushindwa kuendelea kwako mbele.
You must be aware of the source that is hindering you from progressing forward.
Hii kitu nitaizungumza sana sana.
I will speak about this a lot.
Unajua yule mama kutoka Ujerumani
And the lady from Germany,
alivyonieleza tu hiyo scenario, nikajua.
when she explained her scenario, I instantly knew.
Nikamwambia tatizo lilikuwa ni moja tu.
I told her there's only one problem.
Mume wako baada ya kuwafukuza watu wasifanye mila kwao,
After your husband kicking them out, keeping people from doing the traditional practices, that's where the problem began.
mume wako Kumfukuza yule bibi asimtemee mate.
Your husband hindering the lady from spitting on him.
Nikamwambia hilo ndio lilikuwa tatizo.
That's where the problem began.
Ndio maana kipindi tunaomba sisi, wakati mnaangalia kwenye TV, mguu ukawa unapanda na kushuka.
That's why when we were praying, as we were watching on TV, the leg was going up and there was something in the leg.
Kuna kitu kilikuwa ndani ya mguu.
That's why it was moving the way it was.
Geukie mwenzako,
Turn to your neighbor.
mwambie kuna chanzo kwenye kufanikiwa kwako na chanzo cha kufeli kwako.
Tell them there's a source of your success and a source of your failure.
Baada ya Yoshua kujua,
After Joshua gained awareness,
mlango wa 8 mstari wa kwanza, some.
chapter 8 and verse 1, Joshua chapter 8 and verse 1.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 8 mstari wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake.
You see? Mungu akamwambia kitu kimoja, akamwambia, kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiache wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai.
Unaona?
Angalieni, mimi nimemtia mikononi mwako mfalme wa Ai. Kabla hujaenda kwenye vita,
Since they went into battle, before they went into battle,
Mungu akamwambia nimeshamtia mikononi mwako mfalme wa Ai. Kwa nini kamtia mikononi mwako? Sababu alijua chanzo.
God said, I've already given you the king of Ai. And why did God say that?
Kwa hiyo vita yoyote ambayo hauna uhusiano wewe na Mungu iache.
If you go into battle without a solid relationship with God, do not go.
Mwambie jirani yako, vita yoyote
Any battle, tell your neighbor, any battle
ambayo wewe uhusiano wako na Mungu haupo, iache.
that involves you not having a solid relationship with God, leave it alone.
Ninakumbuka
I remember
kipindi hicho nasoma vidudu,
when I was still in nursery school,
ndo nimehamia kwenye hiyo shule.
as I had just moved into that school, it was a school of nuns in Singida.
Ilikuwa ni shule ya masista Singida huko. Nimekwenda kama mwezi mmoja.
After a month in that school,
Sasa kumbe kwenye ile shule kulikuwa kuna mbabe wa ile shule.
it turned out in that school there was a bully.
Mimi sijui kama ni mbabe au vipi.
I was not aware that he was a bully.
So tumekaa wakati tunakula,
So as we were eating,
akaja akachukua skonsi yangu.
he came and took my bread.
Nikajiuliza anachukua skonsi yangu kwa nini?
I asked myself, why did he do this?
Nikainuka nikamkwida yule mtu.
I stood up and I strangled him.
Nikamzaba vibao.
I slapped him.
Nikashangaa, yani kwenye ile shule watu wanashangilia yani.
And people were applauding and cheering, and I did not know why.
Maana yake mbabe kapata mbabe.
The bully found another bully.
Kwa hiyo tukakaa kwenye ile shule,
So we went that school for a while.
nakaa najua kabisa, kumbe huyu ndo alikuwa mbabe wa hii shule.
And then everyone else knew that I was the bully of the school.
Kwa yule jamaa akashuka chini, mimi nikawa nimepanda pale juu.
So my rank had gone up.
Siku moja nikaenda shuleni.
One day I went to school.
Kulikuwa kuna jamaa mmoja kaja pale shuleni.
One gentleman came to that school.
Na huyo jamaa ni mdogo, huyo jamaa ni mtu ambaye kama katoka kijijini vile.
This man was from the rural areas.
Ndio kaingia kwenye ile shule.
He had just come into the school.
Tukawa tunacheza mpira.
We were playing football.
Mara akanikata ngwara.
And suddenly he caused me to fall.
Nikainuka kwa sababu si ni mbabe.
I stood up.
Nikamshika. Ay, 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 ay.
I held him.
Alinipiga.
He hit me very much.
Alinipiga kweli kweli.
He hit me very, very much.
Yaani alinipiga mno.
He hit me very, very much.
Discipline master akaja kaingilia.
Until the discipline master intervened.
Wakaona kabisa mbabe wao kapata.
And they realized their bully had found an even bigger bully.
Nikarudi nyumbani.
I went back home.
Kesho yake nikawa sitaki kwenda shuleni.
The next day, I did not want to go to school.
Ni kama ilivyokuwa kwa Joshua.
It's like it was in Joshua.
Akaona mji wa Ai umempiga.
And he said that
Kwa watu wote wa Kanaani watajua kwamba amepigwa.
as everyone in Canaan would know that we have been struck down by the people of Ai.
Kwa hiyo nao wataimarisha majeshi yake, wazuie wana wa Israeli wasisonge mbele.
And he said, keep the people of Israel from going forward.
Na mimi nikajua kabisa
And I knew very well,
nikienda shuleni
if I go to school,
hii jamii iliyopo naionea aibu.
this entire community, I feel ashamed to face it.
Lakini pia yule mhusika mkuu namuonea aibu.
But also the chief bully, I feel ashamed to look at him.
Kwa kitu ambacho nilikifanya,
So what I did,
babangu alikuwa ana kawaida anatuchukua tunaenda naye shuleni, alafu anatoka shuleni anaenda kazini.
my father would usually drop us off at school and then go to work.
So nikaingia kwenye meza ya chakula
So I hid under the dining table, thinking
nikizani kwamba ile meza imefunika tu huku mbele.
that the table had just been covered on the front.
Kwa hiyo nikaingia kwenye meza ya chakula huku
I went into the dining table not knowing one side of me was being seen.
kiuno changu chote kimekaa juu. Sasa baba anawekewa chai, anajiuliza, huyu si Sunbella yuko hapa chini?
As people were getting breakfast, he asked himself, isn't this Sunbella down here?
Akaniuliza imekuwaje, nikasema siendi shule. Tukapelekwa na dada siku moja shuleni. Tulipofika shuleni, yule mtoto hakuja shuleni tena.
I was asked why I wasn't going to school. I went to school one day and that bully was no longer there.
Siku ya kwanza hakuja shuleni, siku ya pili hakuja shuleni, siku ya tatu hakuja tena shuleni.
He did not appear for 3 days and eventually never.
Sasa mimi kikawaida nikawa najiuliza, hivi wakati ni mkubwa, nikasema au yule alikuwa ni malaika.
And I was asking myself right now, oh, maybe he was an angel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunaingia kwenye mfano wa pili.
I'll give you the second example
Alafu tutaenda kumaliza.
and we will conclude.
Tutajifunza kwa habari ya Daudi.
We will learn about David.
Tusomee Daudi, Samuel wa pili
2 Samuel
mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 8 mpaka 11.
chapter 7, verse 8 to 11. 2 Samuel chapter 8, verse 10 to 11.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 8 mpaka wa 11. Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 8 mpaka wa 11. Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi: Nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuweka pamoja nawe, nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatalia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama nilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunajifunza habari za Daudi.
We will learn about David.
Tunajifunza namna ambavyo Daudi aliandaliwa
We will learn about how he was prepared
toka akiwa mchungaji wa kondoo
since he was a shepherd of the flock until he became a king.
mpaka akawa mfalme. Tunajua kwamba Daudi alishaandaliwa
We know that David was already prepared
akiwa anachunga kondoo,
while still tending to sheep.
akakutana na simba na dubu,
He He bumped into a lion and a bear, and he killed both
akawaua. Lengo kubwa ili aje kumshinda Goliati.
so that he would be able to defeat Goliath.
Kwa tuna uhakika kabisa Daudi aliandaliwa.
So we are sure David was prepared.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na mpaka Mungu anasema katika uzao wako nitakuja kumsimamisha mfalme mwingine.
Even God says, in your descendants, I will raise up another king.
Kwa hiyo tunajua kabisa Daudi alipitia kwenye maandalizi.
And we know David went through a preparation.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
So nisomee Samuel wa pili
Read 2 Samuel
mstari wa 21, mlango wa 21 mstari wa kwanza.
chapter 21 and verse 1. 2 Samuel chapter 21 and verse 1.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango 21 mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mlango wa kwanza unasema hivi, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3.
During the reign of David, there was famine for 3 consecutive years.
Kulikuwa na njaa
There was famine
kwenye ufalme wa Daudi.
in the reign of David.
Na Biblia imesema
And the Bible says
kulikuwa na njaa kwa muda wa miaka 3.
there was famine for a period of 3 years.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Haijasema Daudi alivyoingia tu kwenye ufalme ndo njaa ikaanza.
He did not say immediately when David entered kingdom.
Manake alifanya huo ufalme, alafu ghafla kukatokea kwa njaa.
It means David was a king for a while, and suddenly famine emerged.
Na hiyo njaa ilidili naye kwa muda wa miaka 3.
And that famine lasted for 3 successive years.
Na swali la kujiuliza, kwa nini njaa haikuwepo kwa muda wa mwaka mmoja?
And one question to ask yourself, why did famine not last for just a year?
Kwa nini njaa haikuwepo ndani ya mwezi mmoja?
Why not just 1 month?
Kwa nini ilidumu kwa muda wa miaka 3?
Why did it last for a period of 3 years?
Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Napenda hapo Biblia inaposema hivi, miaka 3, mwaka kwa mwaka.
The Bible says 3 years successively.
Baada ya miaka 3
After 3 years,
Daudi akaona atamshinda.
David saw that this was too much for him.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Ninajua kuna watu ambao wameingia kwenye biashara
I know that there are people who have started businesses
Najua kuna watu ambao wameingia kwenye utumishi,
I know there are people who have entered ministry,
lakini ukiangalia
but if you look
biashara yako hauna chanzo hata cha mapato.
at your business, you do not have a source of income.
Na Biblia inasema mwaka mpaka mwaka.
And the Bible said successive years.
Kuna uwezekano mkubwa sasa
It is very possible
Daudi alivyokuwa anafikiria,
what David was thinking.
yamkini kuna tatizo la hali ya hewa,
Probably there's an issue with the weather.
ndio maana mvua hainyeshi.
That's why it's not raining.
Ngoja tusubirie kwanza mwaka huu, tuone mwaka mwingine itakuwaje.
Maybe let's wait for this year to pass and see what will happen next year.
Unajiuliza kwenye biashara yako, huu mwezi wa kwanza umekuwa mgumu sana, ngoja tuangalie huu mwezi wa pili itakuwaje.
You ask yourself in your business, this first month is tough. Let us wait for February and see how things go.
Mwezi wa pili unasema ngoja tujaribu mwezi wa tatu.
In February, you say, let's wait for March.
Mwezi wa tatu unasema ngoja tujaribu mwezi wa nne.
The same in March, you'll say, let's wait for April.
Hakuna matokeo.
There are no results.
Biblia inasema Daudi ilikuwa ni mwaka mpaka mwaka.
The Bible says for David, it was consecutive years.
Mwaka wa kwanza ukaisha,
First year ended.
mwaka wa pili ukaisha,
The second year passed.
mwaka wa tatu ulivyoisha, Daudi akajua kuna shida.
When the third year passed, David realized there was a problem.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Unajua nazungumza na wewe ili uweze kupambanua kichwani kwako, ujue kwamba kuna sehemu tu kuna shida.
I'm speaking to you so you'd be able to contemplate well, that you would know there's an issue somewhere.
Biblia haisemi kwamba ilianza tu alipoingia kwenye utawala.
The Bible does not say it started instantly as he began to reign.
Kuna kipindi alienda afu njaa ikaingia.
There was a time he reigned, and then famine came.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Ni changamoto sana
It is a huge challenge
mtu yeyote akiwa juu alafu akashuka kwenye uchumi.
when a person is at the top and they would instantly drop financially.
Ni bora mtu akawa chini akapanda taratibu, lakini mtu akishakuwa juu alafu akashuka kiuchumi ni changamoto sana.
It's better to be at the bottom and to come up slowly. But when you're on the top and then you instantly drop financially, it is a challenge.
Ndio maana wasanii wetu,
That's why our artists,
kwa sababu alipokuwepo juu
when they were at the top,
alikuwa anapiga picha na magari na nini, afu ghafla uchumi wake ukashuka.
they would take photos with fancy cars. Suddenly their finances dropped.
Kitu anachokifanya, anaenda na kodi gari, alafu anapigia picha, analiweka kwenye social network.
What they do, they go and rent cars and take photos with them and place them on social media.
Anaenda airport, anachukua kabisa kale kameza kabaskeli kale, anaweka begi, alafu anasukuma ili mtu apige tu picha,
They go to airports and then they take the trolleys. They put suitcases and then they push the trolley just so they would get a photo, and they post it on social media.
anaipaisha kwenye social network. Ndugu, maisha kwenye social network ni magumu sana.
Life on social media is very tough and fake.
Mtu yoyote akishuka kwenye uchumi ni changamoto.
Whenever a person drops financially, it becomes a challenge.
Mtu alikuwa anapeleka watoto IST, alafu ndo aje kuwapeleka watoto Kayumba, ni shida.
When a person takes their kids to IST, and suddenly they take them to local schools, it becomes a challenge.
Daudi akapitia kwenye hicho kipindi,
David went through that period.
mvua ikawa hainyeshi.
It was not raining.
Anajaribu kujiuliza ni nini ambacho kimetokea.
He was trying to understand what's happening.
Labda ni sababu ya hali ya hewa.
Maybe it's the weather.
Labda tutasubiri mwaka mwingine.
Let's wait for next year.
Lakini mwaka mwingine hola.
But nothing happened the following year.
Nini ambacho Daudi alikifanya?
What did David do?
Some mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Please read verse 1 to 2.
Some kwanza mstari wa kwanza, mstari wa kwanza.
Kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 21 mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Bwana Yesu asifiwe. Sauli akaamua kutafuta uso wa Mungu.
Saul decided to seek the face of the Lord.
The same thing kilitokea kwa Joshua.
The same thing that happened with Joshua.
The same thing kikatokea kwa Daudi.
The same thing happened with David. David sought out the Lord.
Ni lazima ukatafuta sababu ya kutokufanikiwa kwako ni nini.
It's important for you to seek the source of your failure.
Daudi alivyoingia kwenye maombi,
As David went into prayer,
Biblia haijatuambia alikaa kwa muda gani.
the Bible does not tell us how long he lasted in prayer.
Mungu akamwambia kitu kimoja.
God told him something.
Akamwambia ni sababu ya Sauli
He said it is because of Saul.
aliwaua Wagibeoni.
He shed the blood of the Gibeonites.
Swali ninalotaka kujiulize,
So I want you to ask yourself,
kwa nini kipindi cha Sauli ndo hakukuwa na mvua?
why did the famine come during the time of Saul?
Why kwenye kipindi cha Daudi?
Why in the period of David's reign?
Maana Sauli alitawala, akaua Wagibeoni na maisha yake yakawa mazuri kabisa.
Because Saul reigned and killed the Gibeonites, and his life was smooth.
Daudi ameingia kutawala.
As David entered into the kingdom, shortly after, the rain ceased.
Baada ya muda mchache mvua inagoma kunyesha. Kwa nini?
Why?
Mbona ndugu zako wanafanikiwa kabisa,
Why are your relatives succeeding?
lakini shida ni kwako, mbona ufanikiwi?
Why is the issue just with you? Why are you not succeeding?
Marafiki zako wanafanikiwa kabisa, lakini mbona wewe ufanikiwi?
Your friends are prospering. Why are you not prospering?
Nisikilize.
Listen to me.
Daudi alianza kutengenezwa kwa ajili ya kusudi la Mungu
David was first. He was being molded for God's will, God's purpose for his life,
toka akiwa mdogo.
since he was a boy.
Kwa hiyo wakati mwingine nguvu za giza zinakuja kwenye maisha yako kwa sababu ya Mungu kukuandaa wewe kwa ajili ya special kitu ambacho nataka kukifanya.
So sometimes the powers of darkness will come to your life because God is preparing you for a special assignment that he has for you.
Na ndio maana ni lazima upate muda wa kuomba, kujua.
And that is why you must get time to pray to find out.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Listen to me.
Nisikilize.
Baada ya Sauli kuwaua Wagibeoni,
After Saul killing the Gibeonites,
hauoni Wagibeoni wakiinuka, hauoni Wagibeoni wakifanya kitu chochote.
you do not see the Gibeonites coming up. They did not do anything.
Walikaa tu kimya, lakini walikuwa wanajua kwamba kwa hii mvua kutokunyesha ni sababu ya sisi, kwa sababu sisi Sauli alituua.
They remained silent. But they knew that as this rain has ceased, it's because of us. Because Saul killed our people.
Kwa hiyo kwa jinsi ilivyokuwa, sisi tutabaki kimya.
So as things are, we will remain silent.
Kama Daudi asingeuliza kwa Mungu,
Had David not asked God,
mvua isingenyesha miaka yote.
the rain would have not come for For infinitely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mvua isingenyesha miaka yote.
It would have not rained infinitely.
Lakini kwa sababu ndani ya muda wa miaka mitatu aliuliza kwa Mungu.
But because within 3 years, David sought out God.
Swali la kujiuliza, kwa nini hakuuliza kwa Mungu ndani ya mwaka mmoja?
Why did he not seek God within the first year?
Kwa nini hakuuliza kwa Mungu ndani ya miaka miwili?
Why not within 2 years?
Hilo swali nataka kukuuliza nawe, mbona wewe shida yako imekuwa kubwa na hujamuuliza Mungu?
Also, I'm asking you, your issue has been huge. Why have you not sought out the Lord?
Sasa ona kitu ambacho kilitokea, nilishangaa sana.
Now see what happened. I was amazed.
Oh, muda umekimbia. Joshua alifanya agano
Joshua made a covenant
na hao wanaitwa Wagibeoni.
with the Gibeonites.
Umenisikia eh? Joshua alifanya nao agano.
Do you hear me? Joshua made a covenant.
Agano lilikuwa lasema hivi, nisomee kitabu cha Joshua 9:15 mpaka 16.
Read the book of Joshua, chapter 9, verse 15 to 16.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 9 mstari wa 15 na wa 16. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya ile agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba waliketi kati yao.
Joshua alifanya agano na Wagibeoni.
Joshua made a covenant with the Gibeonites.
Akawaambia mtaishi nyumbani kwetu.
And he told them, you would live in our land.
Mtaishi kwenye himaya yetu.
You will live in our territory.
Hilo ni agano la amani.
That was a covenant of peace.
Sisi hatutakuja kuwagusa
We will not touch you.
wala kuyavamia majeshi yenu.
No, we will ambush your armies.
Wakawa wanaishi kwenye hilo agano la amani.
And they lived within that covenant of peace.
Sauli alipokuja akataka kuwaridhisha Waisraeli na watu wa Yuda.
As Saul came, he wanted to give satisfaction to people of Israel and Judah.
Akaamua kuwaua.
He decided to kill them.
Baada ya kuwaua, Wagibeoni wakakaa kimya.
After killing them, the Gibeonites remained silent.
Wakasema haina shida, ngoja tuone kitakachotokea.
They said, there's no problem. Let's see what will happen.
Kuna watu damu zao haziguswi.
There are people whose blood should not be slain.
Kuna watu damu zao haziguswi.
There are people whose blood should not be spilled.
Na siku zote ukiona mtu unamfanyia ghasia,
And if you notice that when you harass someone, you speak about that person ill, and they say God will take over.
unamsema sana, alafu anakuambia Mungu atajibu, ogopa sana kitu cha namna hiyo.
Fear that very much.
Ogopa sana kitu cha namna hiyo.
Fear that very much.
Kwa hiyo Joshua aliingia agano la amani na Wagibeoni.
Joshua made a covenant of peace with the Gibeonites.
Kwa baada ya Sauli kuwaua Wagibeoni, wakabaki kimya.
After Saul killing the Gibeonites, they remained silent.
Sasa kitu ambacho anakifanya Daudi,
Now what David is doing,
akawafata Wagibeoni. Some mstari wa pili.
he went to the Gibeonites.
Subiri kwanza. Akawafata kile Gibeoni,
He went to the Gibeonites
akawaambia, nifanye nini?
and he told them, what do I do?
Niwape fedha, niwape dhahabu, ili mpate kuibariki nchi yangu.
What do I do so that you would bless my land?
Some mstari wa pili.
Read verse 2.
Mstari wa tatu.
Verse 3.
Samueli wa kwanza, Samueli wa pili mstari wa 21, mlango wa 21 mstari wa 3.
2 Samuel chapter 21 and verse 3.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 21 mstari wa 3. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana?
Daudi akawafuata akamwambia, nimeshajua chanzo ni hao Wagibeoni.
David knew that the source was the Gibeonites, so he went to them.
Kwa kitu cha kwanza alichokifanya akawafuata akawauliza, nifanye nini?
The first thing he did was he went to them and he asked them, what do I do?
Nisikilize.
Listen,
Swala la mvua kutokunyesha lilikuwa juu ya Wagibeoni.
a matter of it raining was upon the Gibeonites.
Wagibeoni ndio walikuwa wanajua waamuru mvua inyeshe ama isinyeshe.
The Gibeonites had the power to either command it to rain or not.
Nakumbuka Israeli ni taifa la Mungu kabisa.
And remember that Israel is a nation of God.
Daudi alishaandaliwa kwa ajili ya ufalme kabisa.
David was prepared to be a king.
Lakini Wagibeoni
But the Gibeonites,
wanajua kwamba ili mvua inyeshe au isinyeshe, kuna kitu Daudi anatakiwa kukifanya.
they knew that for it to rain or not to rain, there was something David had to do.
Ninakwambia hiki kitu nataka ukitafakari sana.
I'm telling you this. I want you to contemplate.
Unajua Wagibeoni wakawa wanasema, huyu Daudi mbona hajui agano?
The Gibeonites were shocked and asked each other, why does David not know about this covenant?
Mbona alijui agano letu? Kwani hajui maandiko yanasema nini?
Does he not know what the scripture says?
Amekuja anatuambia kwamba niwatendee kitu gani
He's asking us, what should I do
ili mbariki hii nchi ambayo ninatoka mimi.
so you would bless my land?
Manake Daudi hajui.
So it means David doesn't know.
Kuna kitu kiliandikwa kwenye Hesabu.
There was something written.
Hesabu 35 mstari wa 31 na 33.
Numbers 35, verse 31 to 33.
Hesabu 35
Numbers chapter 35, verse 31 to 33.
31 mpaka 33.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 35 mstari wa 31 mpaka 33. Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. Tena hamtapokea fidia kwa ajili ya huyo aliyeukimbilia mji wake wa makimbilio, apate kwenda tena kuketi katika nchi hata kifo cha kuhani mkuu. Hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga.
Imagine. Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji. Wagibeoni wanasema huyu Daudi hajui maandiko huyu.
The Gibeonites were asking each other, why does David not know the covenant?
Anatufuata atuambie kwamba labda niwape fedha au dhahabu. Hapana.
He's coming and offering us all the wrong things.
Sisi tunadili na maandiko.
We are dealing with what is written.
Nisikilize.
Listen to me.
Mizimu inajua maandiko.
The ancestral spirits know what is written.
Kama kuna matambiko ambao ulikwisha yafanya na wakakukamata kwenye hayo matambiko, Mungu hawezi kufanya chochote.
If there were covenants that were made, and if you were caught within those, there's nothing God can do.
Mungu hawezi kufanya chochote.
God cannot do anything.
Sasa kwenye Hesabu inasema hivi, tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. Mstari wa 32. Tena hamtapokea fidia kwa ajili ya huyo aliyokimbilia mji wake kwa makimbilio, apate kwenda tena kuketi katika nchi hata kifo cha kuhani mkuu. Mstari wa 63.
Biblia inasema hivi, hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi. Kwa Wagibeoni walikuwa wanajua maandiko.
The Gibeonites knew what was written.
Wakamwambia Daudi,
And they said, no, David,
kuna kitu ambacho tutakifanya sisi,
there is something we will do.
na ili mvua inyeshe lazima mkifanye hicho kitu.
And for it to rain, you must do what is instructed.
Kama hamtafanya hicho kitu, mvua haitanyesha milele daima.
If you do not know what is told, it will not rain forever.
Maana mmeshakaa kwa muda wa miaka 3, mvua haitaendelea kunyesha.
Because it's already been 3 years, it will not rain.
Wagibeoni wakasema kitu kimoja.
The Gibeonites said one thing.
Mstari wa Samueli wa pili mstari wa 21 4-6 namalizia.
2 Samuel chapter 21, verse 4 to 6.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yoyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea ninyi.
Subiri kwanza. Biblia inasema na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati yetu sisi na Sauli. Umeona? Alafu akasema hivi, au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yoyote. Kwa hiyo Gibeoni wanasema sisi hapa mvua haijanyesha, sio shughuli yetu sisi kwa kumuua mtu yoyote, ila tuna jambo na nyumba ya Sauli. Hata kama yeye hayupo, ila tuna jambo letu. Endelea kusoma.
Mstari wa 5. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Basi tutolewe watu 7 kati ya wanawe. Ndio Gibeoni waliposema tutolewe watu 7 kati ya wanawe.
That's what the Gibeonites said.
Yeye kashakufa,
Give us 7 people from among his children.
ila kuna wanawe ambao hawakujua kwamba Sauli alifanya hicho kitu,
But they are his children who did not know what Saul had done.
ila wanawe watabidi wapitie mauti.
But they must go through death.
Nisikilize kwa makini. Kuna watu ni watoto wa kina Sauli.
There are people who are children of Saul.
Hamjui baba alishafanya nini huko nyuma,
You do not know what your fathers did in the past,
ila mtapitia umauti.
but you will have to die.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Mauti kwenye Agano Jipya
Death in the New Testament is not literal death.
sio kifo. Mauti kwenye Agano Jipya ni mauti ya kibiashara.
Death in the New Testament is death in terms of business.
Unaojiona vitu vyako haviendi kabisa,
As you see that your issues are not progressing,
lakini chanzo kikubwa ni Sauli.
but the main source is Saul.
Sijui mnanielewa?
I hope you understand.
Watoto wa Sauli wakatolewa watoto 7,
The children of Saul, 7 were sacrificed.
wakaenda kutundikwa kwenye miti.
They were hanged on trees.
Watoto wa Sauli walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho amekifanya babao.
Children of Saul were unaware of what their father had done.
Kuna vitu ambavyo huvijui
There are things you are unaware of,
kwamba ni kitu gani amekifanya babu yako.
what your grandfathers did.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nitaendelea wiki ijayo.
I will proceed next week.
Nachotamani,
What I desire,
kitu ambacho Joshua alikifanya, kitu ambacho Daudi alikifanya, waliingia magotini
what Joshua did, what David did, they went into prayer
wakijaribu kujua shida ni nini.
to seek to find out the source of the problem.
Nimekwambia mtu yoyote anapofanikiwa jua kuna sababu, na mtu yoyote anapofeli jua kuna sababu.
I have told you, whenever man prospers, there is a source. And whenever someone fails, there is a reason.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tusimame.
Let us all stand.
Ninakumbuka, sikumbuki miezi miwili au mitatu iliyopita,
About 2 or 3 months ago,
kuna mtu alikuja kwangu
someone came to me.
akawa ananiambia vitu vyake haviendi,
And that person was telling me their issues are not progressing.
vitu vyake haviendi.
His issues were not progressing.
Na amepita kwenye makanisa mengi,
And the person had gone through many churches,
lakini vitu haviendi.
but nothing is progressing.
Siku moja nikamwita,
One day I called that person.
kumbe yule mtu
It turns out that person
alimsingizia mwinjilisti
had spoken something that is not true of an evangelist and accused them of having an affair with a parish worker.
katembea na parish worker. Yule mwinjilisti wakamsimamisha.
The evangelist was banned.
Walimsimamisha kwa siku 30.
The evangelist was banned for 30 days.
Kwa hizo siku 30 aliingia kwenye mfungo.
So those 30 days, he fasted.
Wakaja wakagundua kwamba mwinjilisti hajatembea na parish worker, wakamrudisha kazini.
And then they realized the evangelist did not have an affair with the parish worker, and he was restored to his position.
Baada ya kurudi kazini, yule kaka ambaye aliwasingizia akaondoka.
After going back to his position, the person who had spoke ill of them left.
Nisikilize.
Listen,
Hatujui yule mwinjilisti hizo siku 30 alikuwa akimuomba Mungu nini.
we don't know what that person was praying for for those 30 days.
Nikamwambia kuna vitu viwili.
And I told him, there are two things.
Mimi sina uwezo
I do not have the ability
wa kufanya kitu chochote.
to do anything.
Kitu cha kwanza utakachotakiwa kufanya, muombe Mungu rehema, kwa sababu Mungu ndo anayekuchapa.
First thing you must do, seek for God's mercy, because it's God that is punishing you.
Kitu cha pili, nenda ukamwombe msamaha.
The second thing, go and apologize to the evangelist.
Sikumuona tena.
I've never seen that person again.
Yamkini alienda kwa mchungaji mwingine akamwelezea. I don't know.
Maybe he went to another pastor. I do not know.
Angalia, kwenye kushindwa vitu vyake, kushindwa biashara zake, kulikuwa kuna chanzo.
Look, there was a source of his failure.
Na chanzo kilikuwa kumsingizia mwinjilisti.
And the source was speaking falsely against the evangelist.
Wakati mwingine
Sometimes,
tuache watumishi wa Mungu, tusiwaongelee vibaya,
let us leave. Let us keep our mouths from speaking ill of men of God,
kwa sababu aliyewaita anajua atakachowafanya.
because the one that called them knows what he will do with them.
Kila mtu ataenda kupeleka ripoti yake kwa Mungu.
Every person will bear an account to God.
Mungu ndo anajua.
It's only God who knows.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Tutaendelea na hili somo Jumapili ijayo.
We proceed with this lesson next week.
Nimekuambia ni series ndefu sana.
I have told you it's a very long series, and I know
Na ninajua kabisa itakufungua upeo wako.
it will open your mind.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa sababu najua kuna watu wengi sana hawajui vyanzo vya matatizo yao. Mungu, ninajua hata kama huyu mtu haoni maono, hata kama huyu mtu hajawahi kusikia sauti yako, Mungu, najua kwa njia ya ndoto unaweza kumfunulia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, ukawafunulie, wakapate kujua, wakapate kujua, wakapate kujua. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen.